Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq ila kaffati an-nasi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa anara at-tariqa wa abana as-sabila wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha wa naharuha sawa la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tuko ukingoni mwa Ramadhani na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kufunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatul kiram, mwezi wa Ramadhani unakaribia kumaliza, basi tunatarajia kuingia katika mwezi ambao unafuatia ni Shawwal. Funga haijaishia hapo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema man sama ramadanan thumma atba'ahu sittata min Shawwal kana qasiyami dahri, mwenye kufunga Ramadhan yote imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu sittata min Shawwal, ikisha akafuatisha sita ya Shawwali, kana kasiyami dahri, mfano wake sawasawa amefunga mwaka mzima. Ikhwatul kiram, ndugu zanguni watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema, ametupa neema ambayo ya kufunga sawasawa kufunga kwako umefunga mwaka mzima. Hii ni fursa ambayo haiji isipokuwa kwa mwaka mara moja, na vile vile huwezi ukatarajia kwamba ukikosa fursa hii mwakani unaweza ukaipata. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa kama hizi, fursa ambayo adhim. Ramadhani imekuwa tuadil 10 ashhur, imekuwa sawasawa na miezi 10. Ukifunga Ramadhani imekuwa sawasawa na miezi 10. Wa sita Shawwal, hizi siku sita za Shawwali sawasawa umefunga miezi miwili, inayo inakuwa mwaka mzima. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea faida kama hizi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza tuwe wenye kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe wenye kuhimizana juu ya kufunga sita Shawwal. Isiwe imekwisha Ramadhani basi sisi tukawa tumeacha funga nda imekuwa basi. Basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie miongoni mwa waja ambao wenye kufunga sita na vile vile wenye kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul kiram, Ramadhani imefika katika ukingoni, basi tuwe wenye kuhimizana kufunga sita Shawwal. Na hizi sita Shawwal vile vile zimeelezwa vipi mtu anafunga. Unafunga sita Shawwal baada ya kuingia Ramadhani, baada ya kumaliza Idi ya kwanza, Idi ya pili unaweza kufunga sita kwa mfululizo, na vile vile unaweza ukafunga siku unafunga siku unaacha kwa muda wa siku sita katika mwezi mzima huu wa Shawwali. Yote unaweza ukachagua mwenyewe siku zako sita, lakini afdalul ayyam, siku ambazo zilikuwa bora ukizifunga katika madhhabu ya Imamu Shafi'i ni zile sita ambazo za mwanzo za Shawwal, sita za mwanzo ambazo ukimaliza Idi unatakiwa uzifunge. Na vile vile al-Imamu al-Maliki vile vile yeye ameeleza unaweza ukafunga ukaacha ndani ya mwezi mzima mpaka ikatimia sita Shawwal. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuhimizaneni kufunga hii funga ya sita, tuwe wenye kuhimizana na vile vile tuifunge funga hizi ili tuweze kupata fadhila na ubora ambao ulikuwa mkubwa, maana mtu unapata ujira wa mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufunga sita Shawwal. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.